Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo Jonathan Mueke akiandamana na maafisa wengine wa michezo, mwanakandarasi na mbunge wa Mwea Mary Maingi leo walizuru na kukagua uwanja wa Wanguru ambao kwa sasa umekamilika asilimia 99. Mueke aliahidi kuwa Wizara ya Michezo itahakikisha kuwa ujenzi wa uwanja huo utakamilika kwa kipindi cha miezi 3 ijayo kabla ya kufunguliwa rasmi.
Katibu Mkuu wa Michezo Jonathan Mueke amedokeza kuwa kukamilika kwa uwanja huo wenye viti 15,000 kutaleta manufaa makubwa kwa watu wa Kirinyaga, hasa vijana ambao watatumia kukuza na kuendeleza talanta zao za michezo.
We are happy the way it has come out. We've just noted some finishing issues that we want to fix as a ministry before we hand it over, so that we are handing over something of good standards and good quality to the people of Kirinyaga.
Mueke aliongeza kuwa uwanja huo utaandaa mechi za ligi kuu na mazoezi ya timu ya taifa Harambee Stars inapojiandaa kwa michuano ya kimataifa.
Tunataka tuzunguke tutafute vipawa from our young men and women so that we can develop them. So possibly we'll be talking to the leadership here where we can bring an academy, a sports academy here, so that as the MPs and the MCAs and the county governments are running their grassroots tournaments for soccer and other sports, we will be sending scouts to come and look for talent.
Mbunge wa Mwea Mary Maingi alibainisha kuwa uwanja huo hautasaidia tu kukuza michezo katika kaunti hiyo, bali pia itachangia uchumi wa kaunti ya Kirinyaga.
This stadium is going to open up this place economically. It's going to add to the GDP of Mwea because it has a capacity of 15,000 people. And those 15,000 people is not going to be only people from Mwea. We're going to be holding international tournaments.
Uwanja wa Wanguru unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi